Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na FANTANA, FANTANA, mrembo kwelikweli ambaye anatokea zake huko Ghana. Kiukweli mrembo huyu mimi binafsi napingana na wale wote ambao wanasema kwamba FANTANA ni mbaya. Napingana nao kabisa 100% kwamba FANTANA si mbaya. FANTANA ni mrembo, tena FANTANA ni mzuri sana. Kwa sisi ambao tuna jicho la kuangalia mbali zaidi, kwa sisi ambao tunaona mbali zaidi, basi kwa FANTANA kiukweli tuna appreciate kwamba ni mtoto mmoja mkali sana, mtoto mmoja mzuri sana, mtoto mmoja ambaye amesimama kila sehemu pamesimama. Yaani FANTANA huwezi ukamweka kwenye kundi la warembo wabaya. Kwenye kundi la warembo wabaya hapana. Na ukitaka kuthibitisha hilo, kaangalie kwenye ile reality show yake, mtoto bode lake jinsi ambavyo lilivyo, mtoto alivyokatika. Alafu wanasema kwamba mtu kama amefanya surgery lile shape lake aga litikisiki, lakini la FANTANA naona linatikisika sana. Ukiangalia kwenye ile reality show, pale ambapo alikuwa FANTANA anapanda kipindi amemaliza kukiss na Diamond Platnumz na wakawa wanapanda kwenda juu gorofani kule, na baada ya kuwa amepanda kwenda kule juu gorofani, jinsi ambavyo FANTANA alikuwa anatembea, unaona kabisa shape lake linavyotikisika ni tepetepe kabisa. Kwa hiyo mimi siamini hata wale wote ambao wanasema kwamba FANTANA amefanya surgery alafu shape lake ni gumu, kama Mange Kimambi alivyosema kwamba shape la FANTANA linaonekana ni gumu sana kama simenti, lakini kwa naona mimi kama tepetepe fulani hivi linatikisika kabisa, safi mno. Kwa FANTANA kiukweli ni mwanamke mrembo mzuri. Mweza kuposti picha zake kama mbili hivi katika muonekano mzuri, amependeza kwelikweli. Na baada ya kuwa ameposti hapo, unaona kuna wimbo wake hapa anaopromote unaitwa Your Man au Your Man. Alafu hapa akaja tu akasema kwamba bedroom ball au bedroom ball. Unaona bwana, na hapa comment za waja ni nyingi, ambapo huyu hapa anasema kwamba mguu kama wa kwangu yani. Huyu akaja akasema hujui hiyo lugha wewe, usitusumbue hapa. Huyu akaja akasema Big Fanta, Big Fanta. Huyu akaja akasema pia kwamba fantastic day. Anasema kwamba ila ZARI the Boss Lady kasema unaedit sana picha zako. Anasema bila yeye wala hata tusinge kujua. Huyu akaja akasema pia kwamba huu ni ugomvi, cha muhimu FANTANA aje tu Tanzania. Diamond Platnumz amesha misi. Kwa sasa kwamba kwani na yeye bibi kwamba kwani na yeye bibi siaga na edit picha zake. Anasema kwamba wanamwangalia kwamba wanaangalia show FANTANA ana shape lake, labda kuifanya picha iwe soft, na picha haiwezi kuwa sawa in real life. Kwamba picha haiwezi kuwa sawa na in real life. Sawa? So huyu hapa anasema ukimwangalia FANTANA kwenye video zake unaweza kuona jinsi ambavyo alivyo na shape na nini. Kwa hiyo manake picha zisikufanye uamini kwamba FANTANA ni mbaya, ila anajiedit ndio maana anakuwa mzuri. Huyu akaja akasema kwamba huyu FANTANA jamani hafungi mdomo. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema kwamba FANTANA welcome back to Tanzania again. Anasema kwamba kiukweli sisi tunakupenda mno wewe. Anasema kwamba tuna habari hapa kuhusu ZUCHU kwamba bwana anapitia wakati mgumu sana. Anasema ni pale ambapo uliposti picha zako wewe pamoja na Diamond Platnumz mkiwa mna kiss. Anasema kwamba siku zote huyu binti sasa hivi anaposti picha zake huku akiandika maneno mabaya, caption chafu. Anasema kwamba hii yote ni kwa sababu pressure yake imepanda, lakini pia mapigo yake ya moyo yako rate sana, temperature yake inasoma kama 40 centigrade. Kwa hiyo ZUCHU anapitia wakati mgumu sana FANTANA. So hapa ameweza kumueleza FANTANA kwa sababu kwamba Watanzania tulivyoambea, do laugh out loudly. Anasema yani umeshindwa kabisa kuvumilia mbaba mzima. Huyu akaja akasema hii ndo tamu ya Mondi. Huyu akaja akasema shemeji yetu tamtam, kwa sababu kwamba Big FANTANA. Anasema kwamba Big FANTANA please. Anasema kwamba what your Snapchat handle mama. Mwingine pia akaja akasema kamtagia pale anaitwa ni Fashion Fran. That is it. Okay, Fashion Fran.
Okay. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba hot hot, anasema kwamba Fantana na kukubali sana. Mwingine pia akaja akasema tuoneshe hata huo mguu wako, kwamba tuoneshe hata huo mguu wa mkeo kaa vipigo vya ngoma, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba tatizo mdomo wako kama jicho la Kichina. Akaja akasema kwamba Fantana tunakupenda mno. Mwingine pia akaja akasema yani unazurura ka, anasema kwamba hebu mwache wifi yetu bwana. Akaja akasema kwamba ungelala tu aisee, mpaka huku upo usiku wa manane huu. Watu hapa wameanza kujishambulia kwamba usiku wa manane unatafuta nini bwana kwenye page ya Fantana. Kwa sababu kwamba yani hilo limdomo lako hata alifungwi. Alijifungagi yani. Hao ni mashabiki wa Zari Boss Lady wanamwambia kwamba mdomo wa Fantana haufungagi. Huyu akaja akasema kwamba ni kama tu eti ni kama uchi wako ambavyo yuko open kwa kila mmoja. Huyu akaja akasema kwamba I think wewe ni maskini na umaskini wako unavyoonekana unakupelekesha sana, so mwisho wako hautakuwa mwema. Huyu akaja akasema Fantana, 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 nimekuita mara tatu. Huyu akaja akasema unamuita mara tatu ili iweje labda? Kwa sababu kwamba dunia shuka mimi ni hame. Kwa sababu kwamba sina usemi, uliza kwa niaba yangu pia. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Zari Boss Lady is more beautiful than you my sister. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kwamba killing who, kwamba unataka kumuua nani? Anasema kwamba they both using you my dear, kwamba hao wote wanakutumia wewe. Nani na nani huyo? Anasema kwamba hao wote ni wazuri sana kwenye kutafuta umaarufu kupitia mitandao. So inabidi na wewe uwatumie pia. ZARI pamoja na Diamond Platnumz wanaishi kwa njia ya kutafuta umaarufu mitandaoni, wanatafuta attention, lakini pia keshi imo ndani yake. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba Diamond pamoja na ZARI wanamtumia Fantana kwenye mambo yao ya kiki na nini na vitu kama hivyo. Huyu hapa anasema kwamba wanamtumia Fantana kwa sababu ya kupata kiki. So inabidi Fantana pia watumie pia ajanjaruke, manake watumie pia chap chap kabla mambo hayajawa ndivyo sivyo.